Naomba unisikilize vizuri sana. Yaani sijui nina bahati gani au nina kasoro gani mimi mwana wa Mungu. Kwa sababu nimejaliwa sana upendo, hekima, busara na moyo wa kipekee wa kusaidia watu. Lakini watu wenyewe ambao huwa nawasaidia hawana thamani yoyote, hawaoni faida ya kile ambacho mimi nakifanya. Wanabadilika na kuwa wasaliti. Ona, nimemsaidia sana Jordan, lakini mwisho wa siku akanisaliti. Leo hii na wewe Kiberiti Ngono unataka kunisaliti mimi, eh? Ndivyo ulivyofundishwa, si ndio? Mbona mnataka kunifanya mimi mwana wa Mungu niione hii dunia chungu sana?
Samahani, nisamehe, hebu tuende action.
Wala haupaswi kuniomba msamaha mimi. Muombe Mola wako aliye juu, kwa sababu Mungu ndo amenipa hii dunia, si ndio? Na kuuliza wewe, ulitaka ninunue hizo ndo ulipe kwa zile ambazo unazitumia kwa jamaa? Kwa jinsi gani ambavyo mimi nimekuwa mcha Mungu nikaona kabisa kwamba haifai kupaswa.
Pick up, twende haifai. Twende, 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 pick up. Action.
Kwa jinsi gani mimi nilivyokuwa mcha Mungu nikaona kabisa kwamba haipaswi kufanyika hivi, nikaamua kukusaidia free, lakini mwisho wa siku leo unataka kunijaribu. Sasa itoshe kusema kwamba kwa sababu hayo yote wewe umeyaona si kitu, acha nikuoneshe kitu, ndio utaona kitu ndani yake.
Yeah, on.
Sipendagi sana kuona watu wakilia mbele. Huwa nachukizwa. Nani anapiga simu? Bila shaka ni Jordan, si ndio? Okay.
Okay, afu ikawa jistuka. Ah, twende.
Ona
Sawa, twende.
Nje hapo nje.
Hapo wewe usianze kuogopa, simu ikiita. Chukua kwanza liangalie, shtuka ndo ficha. Sawa. Ah, twende. Pick up. Action.
Katika maisha yangu huwa sipendi mtu aliye na deni. Mbona unaficha simu? Bila shaka wewe ni Jordan, si ndio? Haya, pokea ile simu alafu nikarudi simu yako. Zitatoka mtoto wangu.
Action.
Pia umeiona hii nyumba? Kwenye hii nyumba kila kinacho
Naona hii nyumba, twende. Action.
Umeiona hii nyumba? Kila kinachoendelea kwenye hii nyumba mimi nakipata. Angalia zile taa. Hizo taa zote sio taa za kawaida. Nimetega kamera zangu ambazo zinanisaidia kuona na kusikia kila kinachoendelea. Mimi nilijuaje kama watu wameondoka? Haufahamu, si ndio? Maana unatakiwa ujue kabisa kwamba mimi ninapokuwa nalitaka jambo langu, nalitaka kweli kweli kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo maisha yako mimi na control vile mimi ninavyotaka. Hauna
Kama nataka kutembea tembea, njoo mpaka hapa mwisho wa meza.
Alafu usitoke huko unatoka.
Njoo mwisho wa meza huko, sio huko.
Naomba urudie kama mtoto hiyo scene yote rudie. Usifute lakini naomba arudie tu. Okay, stand by. Sound.
Kwako.
Stand by. Take 3, action.
Achia wewe. Tazama mama yangu anateseka huko kwa ajili yangu. Nguvu mama yangu.
Kuwa na amani. Sikiliza. Hutakiwi kuogopa kitu chochote kile. Naomba uniambie ukweli. Tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe na sio kwa ajili ya wewe. Na kama kuna tatizo lingine lolote lile, sisi tupo kwa ajili yako, tunaweza tukakusaidia. Eh?
Ingia tena, kaa, flashback inaingia. Toa flashback, unaangalia. Unaogopa. Angalia kamera.
Nikiwaambia chochote hawa
Wafukuze.
Ngoja kidogo. Hapo nje kuna tuwaombe kidogo.
Watoto wanakaa hapo wanatoka sokoni. Unaomba tu, kwani unatukana? Mama samahani, hapo ndani tuna shuti tunasikia. Mama hapo nitaulia.
Ngoja baba.
Hata hajafika bado.
Ndio umefika naona maombi.
Shoot hapo.
Twende. Pick up.
Sipendagi sana kuona vitu vikiendelea. Kuona chukizo kama hivi. Nani anakuja? Bila shaka ni Jordan, ndio? Okay.
Wamekuwekea mfuko wa dispiki. Na twende. Sawa, twende.
Nje hapo nje.
Hapo wewe usitaki kuogopa, usijikita. Chukua kwanza liangalie, shtuka ndo picha. Sawa. Ah, twende. Pick up. Action.
Katika maisha yangu